Yes, dakika 90 zimeweza kutamatika mchezo ambao CBE wao ni wenyeji wakimkaribisha Dar es Salaam Africa huko Ethiopia. Ni mwendelezo wa mechi za kimataifa na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua dakika 90 CBE lakini pia Dar es Salaam Africa. Friji Bovu anahakikisha kwamba hapo ulipo basi unapata ule uchambuzi jadidi kabisa kwa huu mchezo kuweza kutamatika. Brother, vipi?
Bana fresh.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Bwana, unaonaje kwanza tukianza moja kwa moja kelele wakati tunatizama mpira bwana, kelele zimekuwa nyingi mno kwa Yanga, yani ni kama tayari mashabiki wa Yanga wameanza kukosa furaha japo timu yao inaanza kushinda. Tuanze kuchambua hapa dakika 90 CBE wakimkaribisha Dar es Salaam Africa na Yanga wameweza kuondoka na ushindi wa goli moja.
Ulikuwa ni mchezo ambao sikutarajia kwa sababu Young Africans mimi nawafahamu kwa ubora waliokuwa nao. Hakuna mtu ambaye alitegemea kuona pengine matokeo yangekuwa hivi kwa sababu wamecheza mpira ambao haukuwa kwenye level ambayo tumezoea kuona Young Africans. Mchezo ulikuwa mzuri. Kocha alikuja na game plan ya kujilinda, kitu ambacho sijazoea kumuona Miguel Gamondi, kwa sababu ukijaribu kuangalia ametumia leo mabeki wakati wale ambao mara nyingi wanatumika, mabeki wanao kama ma central defenders wote watatu, kwa maana Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, alafu Shadrack Boka. Ujaribu kuangalia nje alikuwa naye Kwasi Otola Yao, ambaye Yao tunafahamu ubora wake kwa kupandisha mashambulizi, kwa maana kufanya acceleration na kupiga cross za magoli na mambo kama hayo. Amecheza na mabeki wagumu ambao wao kazi yao ni kujilinda zaidi. Sijajua kwa nini alikuwa anacheza style ya kujilinda na kushambulia kushtukiza. Inawezekana alishauriwa, lakini pia inawezekana alifuatilia timu ile ya CBE namna ambavyo wanacheza, kwa sababu hawa CBE before hawajakutana na Young Africans walikutana na Sports Villa Club ya Uganda na walienda kuwafunga kule kule Uganda. Alafu akawakutana nao pale katika uwanja wa Abebe Bikila, uwanja unaitwa Abebe Bikila pale Ethiopia.
Abebe Bikila.
Ule uwanja wakatoka sare katika uwanja ule.
Simba wanaojua
Kumbuka Simba wanafahamu Simba Queens walitolewa kule na polisi ya Kenya. Kwa hiyo leo ameingia kwa kujilinda, lakini huku mbele akiwa ameweka wachezaji wa maana kabisa. Just imagine ana Mudathir Yahya Abbas, ana Max Nzengeli anacheza right wing, alafu leo Prince Dube, Pacome Zouzoua, lakini pia Aziz Ki pamoja na Dube mwenyewe. Lakini unajua kushangaa namna ambavyo amecheza, magoli aliyoyapoteza ni mengi sana. Leo Yanga alikuwa na uwezo wa kushinda hata idadi ya magoli hata 6 hivi. Kuna nafasi kama 3 clear chance kabisa. Amekosa Prince Dube kuzifunga. Yeye na kipa anampa kipa, yeye na kipa anagonga mwamba hivyo. So to me nahisi Young Africans kuna pressure kubwa inaanza kuwatafuna. Na ni mbaya hii kwa sababu unapocheza michuano ya kimataifa kwenye level kama hii ambapo unatafuta hatua makundi alafu unaonyesha uchezaji wako na udhaifu wa namna ile, timu ambayo ilishakubali, kwa sababu wale jamaa walikubali kufunguka. Gamondi game plan yake katika dakika 15 za kwanza mimi nilifikiria labda angechange haraka sana, kwa maana tayari ashawafahamu hawa ni watu wanafunguka. Mwanzo Gamondi alikuwa anahisi kwamba labda ile ni timu ambayo inaweza ikawa inacheza low block, kwa maana mara nyingi wanaweza kawa wanajilinda alafu wanafanya counter attack. Lakini wale jamaa walifunguka na walifika sana kwenye lango la Yanga kama ulivyoona. Ni ubora tu wa mabeki wao ambao walikuwa nao, Dickson Job ambaye alikuwa anaweza kuhimili na kuhakikisha anawatoa kwenye njia, lakini Yanga walikuwa wanapata nafasi, wanafika, wanashindwa kumaliza shughuli. So to me naweza nikaona kwamba Gamondi leo hakuwatendea wananchi haki, kwa sababu wachezaji baadhi walifeli mapema sana, walipaswa kutoka ili kwengine kuchukua nafasi. Mfano mtu kama Mudathir Yahya basi leo pale kati alikamatwa, Khalid Aucho pia the same, lakini nje una mtu kama Aziz Andabwile, unaweza tu kumtupia Aziz Andabwile alafu akafanya kazi ya kukata umeme kweli kweli, alafu juu ukarahisisha huduma. Prince Dube amekosa magoli mengi, ingawa amefunga goli moja, alipaswa Yan Baleke pia kuingia, kwa sababu Baleke yule tunajua alikuwa na changamoto, lakini kwangu mimi nilishakwambia hata last time kabla ya mechi ya leo kwamba Yan Baleke kwangu mimi naweza nikakwambia katika eneo la ushambuliaji namba 9 Yan Baleke ni bora zaidi kuliko Dube. Dube ni mtamu akitokea pembeni, lakini ukimweka namba 9 bado anasahau majukumu yake. Na ndio maana hata akipigiwa pasi za magoli mwamba anataka tu maybe atoke pembeni ndo apige hivyo. Lakini sio mtu ambaye anaweza akasimama pale kwenye triangle pale katikati kwenye D pale kuweza kufunga. Lakini pasi amepewa nyingi za magoli, ameshindwa kupeleka mpira kambani. Tazama Aziz Ki ambaye amekuwa akitegemewa. Aziz Ki msimu uliopita ndo alikuwa top scorer, alifunga magoli mengi, goli 21 akitoa assist za kutosha, ameinvolve kwenye magoli mengi sana na ndo MVP wa ligi hii. Lakini tazama Aziz Ki alivyoibeba Young Africans mabegani msimu uliopita. Kuanzia katika hatua za awali mpaka kufika hatua robo finali, alifunga dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Lakini Aziz Ki kuna namna ameanza kupoteza concentration. Unajua nikiongea hivi kuna watu wanaweza wakawa wanakasirika, Wanaweza wakasema huyu jamaa mbona leo anatukamia Yanga Afrika. Hebu angalia Aziz Ki dhidi ya Vitalo. Yaani angalia kuanzia Vitalo walipokutana nao pale. Aziz Ki bado hata kama alikuwa anafunga lakini sio kwa ubora ule. Ni paka Chama anampa pasi ndo anafunga, lakini yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki hatukuona ule ubora wake kuanzia kwenye hizi mechi za awali kwa maana preliminary stage. Lakini tazama Aziz Ki mechi dhidi ya Kagera Sugar alikuwa na uwezo wa kumaliza game, anatoa pasi kwa Dube, Dube pia anakosa magoli na mambo kama hayo. Leo Aziz Ki kuna chance alikuwa anazipata nje ya 18. Anashindwa kupeleka mipira kambani, ana delaying nyingi sana. Akikamatwa hana plan B. Zamani Aziz Ki ukimkamata anajua atakujaje, atakufesi vipi ili kuweza kupenya katika mstari wako, either ni mabeki wakati atajua namna gani anaenda kubreak hiyo eneo ambalo pengine linakuwa na vizuizi. Aziz Ki anakamatwa na unaona hayupo uwanjani. Wewe leo Aziz Ki ulimuona uwanjani?
Watu wanasema mapenzi ya Misa.
Na kuuliza swali, wewe Aziz Ki ulimuona uwanjani na kuna wakati alipokuwa anakamatwa anashindwa kujitutumua kama ambavyo Aziz Ki tumezoea kumuona?
Uwanjani nilimuona, ila kucheza kama ambavyo tunamzoea sijaona.
Hujaona, sio? Na unavyoona Aziz Ki kama playmaker anashindwa kutimiza majukumu yake vizuri, anawapa shida pia wale ambao wanafanya kazi yao. Pacome ametoka pembeni kwa maana alikuwa anacheza kama left wing, ambapo tulikuwa tunaona Max Nzengeli pia anatokea pembeni. Max pia leo amekosa umakini katika eneo lake la mwisho. Alikuwa anapiga yeye na kipa anapaisha mpaka kuna muda alilala chini. Tulikuwa tunajua ameshamaliza, wanapoteza magoli. Ile ni mbaya. Mimi nilisema siku moja hapa, nilikuwa na wewe nikasema Yanga mastani wengi
Na hilo ndio linachotokea.
wakishavaa roho ya ustaa Young Africans watapoteana katika ramani, kwa sababu kila mchezaji anataka sasa hivi kuonyesha ustaa wake, kwa maana kufunga au kutembea uwanjani, ile ni mbaya. Yanga ni timu ambayo imezoeleka, ni timu yenye spirit ya hali ya juu. Tangu zamani Yanga ni timu ambayo inaongoza kuwa na spirit. Wachezaji wana spirit ya upambanaji. Lakini sasa hivi Young Africans unaona kabisa wachezaji wanajua tutafunga tu, then wana wait, yani wanasubiri, hawana ile hamu ya kuweza kushinda mapema. Sasa hata dhidi ya Vitalo mechi ya pili, kama unakumbuka, Yanga ameanza kupata magoli kipindi cha pili, ndo akamshindilia yule jamaa goli za kutosha kipindi cha pili. Lakini kipindi cha kwanza Yanga wanakusubirisha tu, wanataka kuchezee, wakuchoshe ndo waje wakufunge. Sasa unakutana na timu ambayo inacheza low block, inakaa chini alafu inaenda kushambulia na kurudi wote. Haya, utafanyaje? Utafanyaje? Yaani unakutana na timu ya vijana, mfano wale Ethiopia, wale CBE, wote ni wachezaji wazawa, wote. Wote wachezaji wa nyumbani, alafu wote wanafahamiana, age yao vijana, alafu ukiangalia wanakabia juu. Walishawasoma Young Africans, kwa maana Yanga ili umudu Young Africans, cheza high pressing alafu cheza compactness, kwa maana kwamba wakigusa mpira wao umefika. Hiyo inaitwa compact kweli kweli, kwa maana ile tight marking, yani usiachie ucheze mpira. Khalid alikuwa anatumia viwiko, kwa maana akigusa mpira akitaka kuzuka watu wamefika, tena wanaenda wawili wawili. Sasa Yanga ilibidi pale wabadilishe mfumo, aingizwe Clement Mzize. Mzize ana faida nyingi sana. Dube amekamatwa. Dube alikuwa kule juu kama mdoli. Unajua ya
Anazunguka zunguka Dube. Atulii. Unajua kuna muda mpaka najiuliza huyu ni forward au kiungo?
Sasa ndio alikuwa anasema Dube ni mtamu akicheza pembeni, ila Dube ukimweka kati ina maana bado memori yake haijafuta. Unajua Dube yeye alikuwa anapenda kucheza pembeni kama Henry. Akiwa Azam Dube anatokeaga pembeni tu yani, sio? Sasa kumfanya Dube kumfanya kastiki pale namba 9 kwake imeshakuwa changamoto sana. So sasa hivi anajaribu kuendelea kujifunza taratibu. Sasa utajifunza kwenye michuano inakuwa ni ngumu sana. Sasa inakuwa yeye ni mtu anasubiri tu mipira ifike, lakini kuna wakati unamwona amekimbia, ameenda kule, wakati mipira inapigwa katika nafasi yake yeye hayupo.
Hapo hapo nataka nikuulize swali hivi. Dube anazunguka nusu uwanja mzima, afu Aziz Ki anabaki. Najiuliza yani kuwaje kwamba namba 10 anabaki alafu namba 9 anashuka chini.
Anaendaje chini?
Yaani namba yule Dube anashuka chini alafu yeye Aziz nani sielewi, yani sielewi kisa gani?
Yeah, of course namba 9 anakuaga nyuma ya namba 10. Huo ndio utaratibu.
Namba 9 anakuwa nyuma namba 10.
Yes, namba 10, unajua namba 10 kuna sometimes wana change position.
So 10 anakaa nyuma namba 9.
Waga wana change position. Unakuja kugundua kwamba kuna wakati namba 10 anaweza akawa juu kwa ajili ya kutengeneza ile triangle. Yaani Yanga ana hiyo tabia. Kwa sababu Boka anapopandisha mashambulizi, namba 10 lazima
Wewe unachomuongelea wewe.
namba, leo amefeli leo.
Love sio leo.
Leo amefeli Boka, leo alikuwa kama mangati, leo shughuli ilikuwa hamna, mafi shughuli. Kwa hiyo wakati anapiga cross namba 10 anaingia kwa ajili ya kuchukua mpira, alafu anaangalia namba 9 amekaa shimoni anaweka. Sasa Dube alikuwa anajisahau. Akienda chini anashindwa kurudi kwa wakati, na mwisho wa siku anakuta mipira imefika na watu wamepoteza concentration. So Young Africans leo tumii katika ile eneo lao la ushambuliaji la pale mbele wote wamefeli. Mfano ukiniambia Aziz Ki katika 10 ya 10 leo nataka umpe ngapi?
Aziz Ki mimi nampa 5 ya 10.
Sababu ya pasi tu ya goli.
Pasi ya goli tu ile pale, na ile pasi yenyewe ni kwa sababu tu wale wachezaji nao walikuwa wamechemka, lakini walikuwa na uwezo tena kufanya jambo. Kwa hiyo Aziz Ki alichofanya la maana ni ile pasi ya goli. Kwa hiyo mimi naweza nikampa 5 ya 10.
Okay.
Pacome Zouzoua nampa labda 6 ya 10 kwa sababu alikuwa anaenda chini kuchukua mipira, anapambana mambo kama hayo. Max Nzengeli leo utashangaa naye nampa 5 ya 10. Max Nzengeli pia, sababu sijaona balaa lake, watu wamefika wanaharibu mipango. Na afu nani labda nani Dube nampa 6 ya 10 kwa sababu tu ya goli. Kakosa magoli matatu ya wazi karibia manne. Unaelewa? Chama ameingia tukajua labda Chama atabadilisha mchezo.
Sasa walokuwepo nao shughuli sasa.
Sasa Chama anapiga pasi, Mzize anafika karibu na goli anapaisha. Chama anafika yeye anatakiwa afunge naye kama kawaida yake anapoteza. Unajua Chama kuna alipata chance ya wazi kabisa. Akapiga na mguu wa kushoto. Yeye na kipa akapeleka mpira nje. Unakuja kujiuliza huu makini Yanga wanaokosa kuanzia mechi dhidi ya Kagera Sugar, wakienda nao taratibu taratibu. Huoni kwamba wanatoka kwenye reli?
Toka mchezo wa Kagera Sukari, bwana David Pasco, kikosi cha Dar es Salaam Africa wao binafsi hawakucheza vizuri, mimi nasema kwa maono yangu, kwa sababu ni mchezo ambao walikamatika, possession ball Kagera waliongoza. Ile ni mchezo wa kwanza. Tunakuja hapa kwenye mchezo huu, ni vile vile nafasi zinatengenezwa nyingi, lakini wachezaji hola. Tumemzungumzia Stephane Aziz Ki, ubora wake umeshuka. Dube naye ameaminiwa, lakini nafasi nyingi anashinda kidogo. Nataka kidogo tuanze kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja na performance zao. Boka, mimi binafsi sawa, siwezi kumvunjia heshima kamati ya usajili wa Dar es Salaam Africa, lakini mimi binafsi kwa maono yangu Lomalisa katika pasi za mwisho alikuwa ni bora kuliko hata Boka. Yaani Lomalisa kwenye ending pass yake ilikuwa na maana kubwa sana kuliko Boka. Boka amekimbiwa na kaba vizuri, lakini kwenye pasi zake za mwisho Boka ameharibu kabisa. Pengine naweza kusema kwamba kwa mechi ya leo mabeki wa nyuma wamecheza vizuri zaidi. Kwa Jobu, Kawaida Mwamnyeto pamoja na Baka. Lakini kuanzia katikati kwenda mbele shughuli imemalizika. Watu wanasema kocha huenda tayari kikosi kishaanza kumpalia. Unazungumziaje kwanza tukianza kwa Boka na kocha mwenyewe pamoja na kikosi kwa ujumla?
Kwa Boka maoni yako sipingani nayo, lakini nitakuwa haraka sana kufanya comparison kati ya Boka pamoja na Joyce Lomalisa kwa sababu kila mmoja alikuwa na kitu chake. Unajua Boka ni kwa sababu leo amezingua, na Boka umeona mechi zake ambazo alicheza dhidi ya wale jamaa wale kule wapi huko walivyoenda Afrika Kusini, uliona Majalo alikuwa anamimina, alafu ana kasi anakimbia. Hata leo kuna cross nyingi alipiga, iko moja alipiga cross nzuri sana, wanashindwa kupeleka mpira kambani, unaelewa? Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, ila leo hakuwa kwenye ubora. Kuna muda alikuwa anapigiwa pasi ili atangulie mbele akimbie, lakini alikuwa anachelewa. Mpaka kuna wakati Khalid Aucho akawa anashangaa, anamuuliza leo vipi, changamka, shida nini? Kuna muda ilipigwa penetration pass na Pacome, ambapo yeye sasa Boka ilibidi aingie alafu apige ndani atengeneze diagonal ambayo pengine Yanga wangeenda kupata goli, kwa sababu alikuwa 2 against 3. Kwa maana walikuwa wao Yanga walikuwa watatu alafu jamaa walikuwa kwa wawili, walishawatawanya. Lakini mwisho wa siku leo alikuwa na hiyo delay nyingi. So inawezekana wachezaji hii international break imeweza kuwaathiri kwa namna fulani, kwa sababu Yanga mechi za kirafiki walizokuwa wanacheza pia niliona na niliwaambia watu kwamba zile mechi za kirafiki ambazo Yanga wanacheza hazina faida, kwa sababu wamecheza dhidi ya Kiluvya United wakashinda goli 3. Kiluvya unaijua. Baadaye wakaja wakacheza dhidi ya Cosmopolitan wakashinda goli 2, sio? Wakati wenzao Simba mechi ya kirafiki wamecheza na jamaa wanaitwa Al Hilal Omdurman. Kikosi cha Simba hata robo ya Al Hilal haifiki. Wakaja wakatafuta JKT Tanzania wagumu. Unaelewa?
Timu ya ligi kuu.
Kwa nini wanatafuta JKT Tanzania wagumu? Ili kocha ajiridhishe anaendaje kwenye mechi za kimataifa. Tunajua shughuli yao ni kesho. Wanaendaje kwenye shughuli za kimataifa? Kwa nini wanatafuta tough game? Ili wapimane ubavu vizuri. Wao wanaenda kutafuta Kiluvya United. Wao wanaenda kutafuta Cosmopolitan. Wanakupa kitu gani? Wachezaji wako watakimbia zaidi uwanjani, kwa sababu unapotaka mechi ya mazoezi, kwa maana lazima wachezaji wako wapate kile ambacho wanastahili kukipata. Kwa maana kama ni fitness level, wachezaji wawe kwenye level nzuri.
Na wapinzani wao ziendane kidogo
Yes, watu, yes, ziendane uwiano. Lakini unapopata timu ambayo wachezaji wako wengi ni wa ligi daraja la chini sana, hawakupi kitu cha ziada. Kwa maana hata kama unacheza uwanjani bado hautaongeza ile effort ya kupambana, sio? Kwa maana kama ni ile spirit ya upambanaji hautakuwa nayo uwanjani. Kwa hata mentality ya wachezaji watakuwa bado wako low, kwa maana bado hawajapata ile endurance, kwa maana uvumilivu wa dakika 90, lakini pia fitness pamoja na physique ile bado hawajajengeka kiimara. Sasa timu iko kwenye international break, kwa maana kwa michuano ya CAF tunafahamu AFCON, alafu wachezaji huku wamecheza mechi mbili tu za kirafiki ambazo ni hizo timu za daraja la chini sana.
Alafu wakapumzika wakasubiria hiyo mechi. Wakawa wanafanya mazoezi yao ya kawaida wakasubiria mechi. Leo wachezaji wameingia uwanjani kwanza hawana fitness yao kama imeshuka. Wachezaji hawapigi zile pasi ambazo unaziona, lakini pia hata ile quick katika uhatari wa kukimbia kwa Young Africans. Unajua Yanga wazuri sana kufanya build up kuanzia kwa Djigui Diarra, alafu Baka, alafu Job, alafu inawekwa kwa Aucho na muda. Wewe angalia wachezaji walivyokuwa wapole leo, yani hauoni ile mikimbio ya hatari. Alafu leo sio kwamba kocha alipanga kikosi, alipanga vizuri katika eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu una Pacome, una Ziki, una Maxi, alafu una Dube. Si ndio? Timu ile ile ambayo inakupa matokeo ya goli 5, goli ngapi na mambo kama hayo. Lakini hebu angalia fitness level ya wachezaji, unaona wako down sana. Ni mbaya, na nafikiri approach ya kocha kwenye mechi za kirafiki next time atakuwa amejifunza kitu. Lazima upate timu ambayo inakupa battle ili unapoenda kwenye, alafu watu walichukulia poa. Unajua Yanga waliwachukulia CBE poa. Wakajua CBE sijui ni shule, hadi kama alikuwa anaongea maneno
Wakawa wanabishana bishana mambo ya mikataba.
masuala, yani watu wanaenda kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika huko watu wamezua propaganda, wanahangaika na Kagoma mmoja. Yani Yanga wengi wanahangaika na Kagoma mmoja. Na bado mara baada ya kufuatilia Yanga wanaonekana bado wana shida kwenye swala zima la masuala ya kimikataba. Leo hii wameshindwa kutengeneza timu, wanajua CBE ni wa kawaida wanaenda kuwanywa goli nyingi. Ingekuwa sio hilo goli moja, leo tungeona habari gani? Na wale CBE wewe umeona namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye channel zao.
Mtoto anakimbia.
Wanakosa tu kufunga, yani unaona kabisa ni timu ambayo iko ushindani kweli kweli, ina uwezo wa kufanya chochote. So tu mimi nafikiria Yanga wanapaswa kuchange ustar waweke pembeni. Mimi nakumbuka Mohamed Asdi Nabi hakutaka kuwa na star uwanjani.
Yeah.
Kuna kipindi huyo Aziz Ki alikuwa anaingia dakika 70.
Nini kabisa ya.
Faisal anaingia.
Alifisa alikuwa anaanza mbele ya Aziz Ki.
Anaanza mbele Aziz Ki Faisal Salum na anaubonda kweli kweli Faisal hadi anamaliza. Alafu Aziz Ki ndo anatafutiwa kisehemu kidogo, anakuja anacheza tu pale dakika 70 78 anaicheza. Aziz Ki akawa si lolote kwa Faisal Salum. Usio unakumbuka vizuri. Leo hii Aziz Ki anavimbisha mabega. Kwanza unasikia Baba Hamisa. Kwanza hebu mvalishe jezi bana mpenzi wako mbele ya watu. Kwanza sijui mara nini. Yaani story nje ya uwanja inakuwa story kubwa. Mara ameenda kwenye mechi ya Simba, mara sijui ameenda kwenye klabu fulani, mara sijui kaenda wapi, mara ameenda kwenye basketball, mara sijui nini.
Anazurura, afanye mazoezi kama wenzake binafsi.
Sasa wenzake wanafanya mazoezi. Kumbuka Aziz Ki sio Messi. Messi amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Yaani Messi yule alizaliwa, alishushwa kwa ajili ya mpira. Aziz Ki ni mwili wa mazoezi. Yaani Aziz Ki yule akilemaa tu akasema mimi sifanyi sana mazoezi, alafu akaingia uwanjani, Aziz Ki atatoa boko sana. Kwa sababu Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji ambaye ni mgumu. Hana ile unyumbulifu kama ambavyo anakuwaga na wengine, kwa sababu Aziz Ki anakimbia lakini mgumu. Lakini Pacome ni ule accelerator, kwa maana ana huo uwezo wa kuondoka na watu akafanya nini, akadesha, akafanya hivyo anavyotaka. So Yanga kama wataendelea na ustaa wao, mimi nakwambia msimu huu Yanga wanaweza wakaluzi focus, kwa sababu ni CBE tu hao wamewatikisa. Hawa CBE walikuwa wanakunywa goli 6, goli 5, alafu nakuja kumaliza katika uwanja kule wa New Amaan Complex vizuri tu mapema. Sasa wameshindwa kumnywa supu ile jamaa amekubali tu, amejiachia, amejitanua, yuko uchi kabisa. Yaani leo jamaa alikuwa wako wazi kabisa. Yaani ilikuwa ni Yanga tu kuamua kufunga. Kwa hiyo Gamondi ana kazi kwanza kuwakalisha wachezaji wake na kuambia I don't need star here in my team. I don't need star. Anachotaka mimi ni wachezaji wote wapambane, wamwage jasho. Yanga ndio timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Yanga ndio timu ambayo inamiliki wachezaji wanaolipwa zaidi, kwa sababu una Aziz Ki ambaye amebaki kwa bilioni 1.3. Una Pacome Zouzoua, una Diarra ambaye anaenda hadi 2027, umeongezewa Dube, unajua kuvunja mkataba wa Dube ni shilingi ngapi? Una Chama sasa hivi, alafu una Max yule amewaka.
Yaani kikosi cha pili chote cha Yanga kinaweza kikajitengeneza chenyewe kikawa timu nyingine na kuleta ushindani.
Yaani kikosi cha pili kajitengeneza na ikawa kichwa. Yes, lakini imagine timu inavyocheza, wamekutana na Vital'O, wamecheza cheza nao, wamewafunga goli nyingi, lakini mwisho wa siku haujaona ule ubora wa Yanga. Kwenye ligi ndio tumewaona.
Kwamba
Wamekamatwa na Kagera. Wale Kagera ambao wanapigwa kila siku, Kagera wamepigwa, wameenda kupigwa juzi na Tabora. Yaani Tabora ameenda kumpiga Kagera Sugar, sio? Yanga ametafuta goli kwa mbinde kweli kweli dhidi ya Kagera Sugar na mpira wamechezewa mkubwa.
na mpira wamechezewa.
Kwa hiyo kuna namna wasipoamka, kuna watu wanaombea dua Yanga wasiamke, lakini tu mimi nawaambia Yanga waamke, kwa sababu Yanga wanabidi waamke kwa sababu ligi ya mabingwa Afrika iko kwenye mikono yao. Kwa hapa Tanzania Yanga ndo wanatuwakilisha. Yanga wakifanya vizuri sisi Tanzania tunafurahi kwa sababu Yanga ndo wawakilishi pekee ligi ya mabingwa Afrika. Tuna nafasi 4 ambazo Simba alipambana kuzitengeneza zile nafasi pamoja na Namungo, ambapo Yanga wameingia pia sasa hivi na wao wametengeneza hizo nafasi. Alafu leo Unataka utoke mapema. Mfano Yanga akitoka mapema asipenda makundi, it means kwamba Yanga anaanza kupoteza zile nafasi ambazo zipo. Simba anaenda shirikisho na Simba kule anakutana na mchezaji na timu ngumu, kama hatafanikiwa na kuwaje. Kwa hiyo timu zetu lazima zifanye vizuri. Wachezaji lazima wajitume uwanjani, yani wakimbie zaidi uwanjani. Kocha lazima aje na mbinu mbadala. Unaenda kujilinda. Unaenda kujilinda kwa CBE brother. Yanga kwa level alionayo kwa sasa hivi, East Africa and Central, hakuna timu ambayo unaweza kukompea nayo.
Kuwasema mwana Yanga sababu leo hajatufurahisha kabisa. Mimi ni mmoja ambao watu napendaga sana mpira mzuri. Lakini kwa leo Dar es Salaam Africa hata mimi leo hajanifurahisha Yanga.
Hata wewe Yanga hawajafurahisha. Kwa hiyo kama watakuja kuanza kunichalula huko, inabidi wakuchalule na wewe.
Sasa mimi sihusike, mimi nawakilisha tu wale ambao wana Yanga wengine ambao
Oye, tunaombea Yanga mema, ndio maana tunaongea vitu vikweli. Kwani uongo?
kweli au kweli hawajacheza vizuri.
Kwani uongo? Yanga hawajacheza vizuri leo, wamecheza poor, poor.
Stephane Aziz Ki hajacheza vizuri.
Yanga leo ni poor performance. Stephane Aziz Ki poor performance. Pacome Zouzoua poor performance. Chama poor performance. Dube poor performance. Maxi poor performance. Diarra mwenyewe leo alikuwa na, yani yeye mwenyewe alikuwa anadata.
Poor performance.
Wote yani leo wote hadi Gamoni leo poor performance kwa sababu wachezaji wake huwezi ukacheza mabeki wagumu wengi mle.
Hiyo umesema wewe, lakini kibao. Kibao.
Wewe una yao kwasi. Why yao sicheze? Jeshi sicheze. Yule jeshi angecheza, jeshi unajua ni zaidi ya winga. Jeshi angeenda ku break zile pale mabeki walikuwa wanasumbua sumbua, anaenda anaweka. Oi.
Sawa bwana, sawa, tumewazungumzie kwa uzuri kabisa ili kusudi next mechi tupate mpira ambao tumeuzoea Pacome si nani. Bwana, tuzungumzie Simba. Simba bwana wana kibarua chao hapo kesho na wao baada ya watani wenzao kulwa wenzao leo kucheza mpira ambao watu hawajaridhika. Tuzungumzie Simba Sports Club, wana kibarua kizito sana na wao.
Of course Simba ana kibarua kizito kama ambavyo Yanga leo wamekamatwa na CBE ambayo watu walichukulia poa. Simba na kibarua dhidi ya Al Ahly Tripoli. Wale Al Ahly Tripoli ukijaribu kuangalia sio timu mbaya. Pale Libya Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu bora sana, na awamu hii wamejaribu kufanya usajili, wachezaji wengi sana wameongezwa pale. Unajua wameingiza wachezaji karibia 7 wa kimataifa na wametumia gharama kubwa sana, lakini ukijaribu kuangalia mchezaji mmoja tu ana umri wa miaka 32, Mabululu. Yeye Mabululu amesajiliwa kwa bilioni 4. Unaelewa vizuri? Na yule Mabululu ni kwa upande wa Afrika kwa sasa anajulikana kwa ubora mkubwa wa kufunga magoli. Amefunga kwenye michuano ya AFCON msimu uliopita kule Ivory Coast, alifunga goli 2 akiwa na timu yake ya Angola. Na hata juzi pia kafunga. Kwa hiyo yani yeye kufunga kwake ndo kama vile anafanya mapenzi. Yani ndo maisha aliyozoea kuyafanya. Anafanya mapenzi na mpira. Ndio ukaninukuu vibaya. Anapenda kufunga na anajua kufunga. Sawa sawa. Lakini wameongeza wachezaji wengine bilioni 1, bilioni 2. Unaelewa? Jumla wale jamaa wametumia bilioni 10.4 usajili wao tu wa mwaka huu. Tena ni mara baada ya kusikia wamepangwa na Simba wakaanza kusajili kweli kweli. Sasa kusajili inaweza ikamata pale endapo kikosi kikakliki kwa haraka na kikafanikiwa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, Simba wamekaa kambini muda mrefu sana, lakini wao wachezaji wao wamewachukua hapo majuzi wakati wanapangwa na Simba, mara baada ya kuwatoa wale uhamiaji ndio wakaongeza ongeza minyama sasa. Sasa ni ngumu sana kuweza kuipata ile cream, hata kama umesajili wachezaji wazuri, ukaipata ile cream ikaweza kukliki, wakatengeneza ile mifumo, kwa maana kwamba wakatengeneza sasa wanasema rhythm ya timu, kwamba nani akae na nani, chemistry ile, nani akikaa na nani tunapata magoli, nani akikaa na nani tuna mechi katika kuzuia. Bado wanahitaji muda zaidi, wanahitaji karibia miezi karibia mitatu kwa ajili ya kujenga kikosi chao. La unless otherwise Simba wa mess up. Waki mess up kidogo watakufunga, kwa sababu wana watu ambao ukiangalia ni heavyweight kweli kweli katika eneo la ushambuliaji. Wana zaidi ya washambuliaji watano ambao wao wamesajili kwa bei ndefu kweli kweli, bilioni bilioni hizo kugusa tu. Wameongeza eneo la midfield wa kutosha. Wana huyo Mabululu ambaye wao ndo wanamweka kama central striker. Ana miaka 32 lakini anafunga kweli kweli. Kwa hiyo ndo mchezaji ambaye wao wanamtegemea aende akawaue Simba. Huyo jamaa anaitwa Mabululu. Simba wana bilioni 7.8 ndio usajili wao wa msimu huu. Lakini faida Simba walionayo tofauti na wale jamaa hawajakaa pamoja kama nilivyokuambia, wamechelewa kufanyia usajili, lakini Simba wamekaa kambini muda mrefu. Wamechukua karibia wiki 4 kule Ismailia kwa maana Misri, na kocha bahati nzuri benchi la ufundi lote la Simba ilikuwepo kule Ismailia na wametengeneza kikosi, na 99% walikuwa na wachezaji wao wote kule nchini Misri, ukiachana na Aishi Manula ambaye hakusafiri kabisa. Lakini the rest wachezaji walikuwepo kule pamoja na Musa Kamara ambaye Simba alikuja akamuongeza baadaye mara baada ya Ayub Lakred kuumia, sio? Kwa hiyo Simba wana hiyo faida ya kujenga timu kwa pamoja.
Kuanzia kule mazoezini kwenye pre-season, wametoka kule wamekuja hadi kwenye wamecheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya APR. APR ambao wamefanya kitu mbaya sana Azam FC, wao waliwafunga bao la Dibra Fernandes Mavambo. Lakini wajaribu kuangalia pia wamecheza hadi ngao, wamecheza kutana na Young Africans, wamewakazia Yanga kweli kweli, wakaruhusu bao moja lile. Baadaye wanakuja kucheza dhidi ya Coastal Union wakashinda, wanakuja kucheza mechi zao Fountain Gate dhidi ya Tabora United, zile zote zilikuwa zinawatengeneza wachezaji. Na leo hii ukijaribu kuangalia Simba, ni ukweli usiofichika, ni ngumu sana kwa watu wa nje ambao wanaongelea mpira chini chini kuelewa. Wametengeneza kikosi ndani ya muda mfupi, alafu kila mmoja ameshajua anatakiwa kucheza na nani. Mwanzo katika eneo la goalkeeping kulikuwa kuna changamoto. Musa Kamara amekuja ameshachukua nafasi. Aishi Manula juzi kaja kaonyesha. Kwa kocha sasa ni yeye mwenyewe option zake, lakini lazima ataanza na Musa Kamara ambaye tayari amedominate ile nafasi na yuko vizuri kwenye footwork. Kingine, eneo ambalo lilikuwa linampa changamoto kocha wa Simba Fadlu Davids ni eneo lake la mabeki wa kati. Unajua eneo la mabeki wa kati, wakati ameondoka Henock Inonga Baka Varane, alikuwa anacheza na Che Malone, walikuwa na makosa mengi sana ya kitoto. Yaani walikuwa na makosa kweli kweli, afu walikuwa wanacheza kistar yani. Hakuna commanding defender wa kumtuma mtu, kwa maana akitoka mtu kule huku shimo linabaki, watu wanafunga. Sasa hivi Che Malone Fondoh amekuja kuimarisha na mabeki waliokuja. Mwanzo alipangiwa Karabu Shamo. Karabu ameenda naye vizuri we. Kocha akaja akamuonjesha kidogo Abdulrazaki Hamza. Oya, Hamza akachukua nafasi ya Karabu. Kwa maana Hamza sasa ndio ikabidi ajisimike ile nafasi, mtulivu, anapiga pasi ndefu long range zile za kina CG Pasco hawa zinafika zile, ana uwezo wa kutuliza timu, hana papara, ana utulivu kitasa kweli kweli. Magoli hayafungwi kizembe. Yaani mpaka sasa hivi Hamza tangu amecheza ana clean sheet za kutosha pale, sio? Sasa kuna Karabu. Karabu yeye faida yake kwanza anatumia mguu wa kushoto, alafu anapiga pasi za mbali, lakini pia ni mrefu kwa kupiga mipira ya kichwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo kocha anapata mtihani kati ya Che Malone, Karabu Shamu na Hamza, nani aanze? Sasa amemkuta Che Malone, kwa sababu Che Malone pale ndo amekutwa na Che Malone kwa sababu alikuwa na huo uwezo, lakini alikuwa na nani anamuumbua yule mwenzake Henock Inonga Baka, alikuwa na mipango yake. Unakuta sasa ameongezewa ubora zaidi kwa sababu anajua sasa hivi, na hiyo ndo raha. Ukiona mchezaji anazingua, mletee mtu bora. Kaletewa watu bora, kaletewa Karabu Shamo ambaye ni bora sana, alafu akaletewa mtaalamu sasa Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo sasa Che Malone anapigwa mande. Yaani Che Malone yeye mwenyewe anapigwa mande kwamba nikimesa kidogo waune wanajaa pale kati wanachukua nafasi. Kwa hiyo Che Malone hana yale makosa makosa, ila yeye anapenda kupanda. Sasa akipanda anabaki Hamza au Karabu, wote wanakuwa na ubora mkubwa. Njoo katika eneo la kiungo mkabaji, Simba walikuwa hawana, ni eneo ambalo liliwatesa sana. Leo wana Okejepha, lakini wana Yusuf Kagoma ambaye anaimbwa sana huko kwingine, na Yusuf Kagoma huyo amewaka. Ukimwangalia pale katika eneo la kiungo mkabaji upiti kizembe, unaelewa? Alafu wamemwacha Mzamiru Yassin, wala hawana shida. Wewe imagine wameleta kikosi kipi alafu wanakitumia. Wamesafiri na Fabrice Ngoma katika eneo hilo. Awesu nimeona ameenda, lakini Omari nimemwona pia mtaalamu ameenda, Dibra Fernandez pamoja na Fabrice Ngoma. Alafu chini pale ndo unamuona Okejepha ameenda, Kagoma ameenda. Kwa hiyo ni machaguo mengi sana. Kocha ni yeye mwenyewe kuamua katika eneo la kiungo. Lakini kwangu mimi naona katika eneo la kiungo wale double pivot wa Simba anaweza akacheza Dibra Fernandes Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, Ngoma akasubiri nje. Yaani kwangu mimi Ngoma hawezi akakliki sasa hivi haraka mbele ya Dibra Fernandes Mavambo. Yaani namba yake imeshachukuliwa na Mavambo. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba Okejepha aanze au Kagoma aanze. Kati ya Kagoma na Okejepha mmoja wapo anaanza, mmoja anatokea bench na wote wanaingia wakiwa superb. Njoo katika eneo la ushambuliaji. Leo hii Yancha leo huwa ameshaanza kuonyesha mambo yake. Anakimbia, ana accelerate, ameanza kuwa quick, ameshajua majukumu yake. Playmaker kazi yake ni kupiga pasi na kuachia, kuchukua nafasi, kusambaza upendo. Wana Ateba, sio? Ateba ni mfungaji mzuri ambaye ukimweka pale namba 9 anaweza kuofa magoli mengi sana. Lakini leo Dese Mukwala amerejea, tunamuona alishafunga, kwa hiyo tunaweza tukaona experience yake ikamsaidia pia. Lakini tunaona pia katika eneo hilo hilo wana Valentino Mashaka ambaye ana uwezo mkubwa. Kuna kina Awesu Awesu na wachezaji kina Budo Mutale, lakini pia kuna mtaalamu wa kuitwa Kibu Dennis. Kuna Balua pia. Kwa hiyo Simba wamesheheni vipaji ambavyo wanaweza wakafanya maamuzi wakashinda, lakini wanakutana na Al Ahly Tripoli ambao sio wanyonge kwa sababu wana heavyweight, kikosi kikubwa. So to me naona Simba ana nafasi kubwa pengine ya kuweza kufanya maamuzi. Jina la Simba, Simba anaingia kama favorite club wakati wale wanaingia kama second team, wale Al Ahly Tripoli, kwa sababu Simba amefika robo finali nyingi, lakini pia jina la Simba bado lina maintain kwenye soka la Afrika. Kwa wachezaji watavaa ile jina la Simba kwa sababu wako kwenye level top 10 Afrika, lakini pia wataenda kila mmoja kujipambania kuona yeye pia anaweza akapevu vipi njia zake baadaye kwa ajili ya maisha pia huko mbele.
Kumalizia la mwisho kuhusiana na timu zetu hizi.
Natamani kuona hizi timu zinafanya vizuri. Simba afanye vizuri, Yanga afanye vizuri, ndio raha iliyobaki. Hatuna timu nyingine zaidi ya Yanga na Simba kwenye michuano ya kimataifa. Yanga kwa hiki walichokifanya leo walivodorora, waamke upya, wajue, wakaangalie hizi video kazi waliokuwa wanafanya, then after baadaye waje warekebishe kikosi chao. Simba waende wakakomae wakakaze kweli kweli kama ambavyo wamekaza kwenye michuano ya kimataifa. Fadlu anataka magoli mengi. So mimi naamini ni mechi nzuri itakayovutia, na kesho tutakuwepo live tukitangaza ile mechi kuanzia saa 2 za jioni. Saa 1 kamili tuko tayari tunaanza kufanya uchambuzi. Saa 2 tunatangaza ile mechi. Watu wa subscribe Ben TV Media pamoja na Mfalme wa Soka wapate vitu vizuri.